E bwana, mambo vipi? Naitwa Mr. House Decoration. E bwana. Hapa kuna kitu ambacho ningependa mkifahamu ama muelimike nacho, haswa kwa dada zangu wa Uarabuni. Kuna saiti ya Mpiji Chama, saiti ambayo nadhani nilikuta ishajengwa, ni ya muda mrefu kidogo. Ilijengwa na yule dada alijenga nyumba fulani hivi ambayo ilikuwa design kama ina upande ina wapangaji na upande anakaa mwenyewe. Tukaenda sisi tukakuta makosa, tukarekebisha, tukaanza nayo, tukapiga double kozi, tukaweka kifusi ndani. Sasa leo dada wa watu amedunduliza hela zake za mbao, tunaenda kupaua rasmi. Nikienda kuwaonyesha ile nyumba, nadhani mtakuwa mnaikumbuka vizuri. Nini cha kujifunza? Huyu dada amewekeza kwetu kidogo kidogo, amewekeza na hapo kwenyewe bado anakuwa na access ya sisi kuweza kumuwezesha kwenye bati. Yani unaweza kama nyumba yako imefika kwenye level fulani, tunakujengea, umeona bwana, kwa makubaliano, lakini alafu unakuwa labda unaingiza hela kwa kila mwezi ama unaingiza pesa kidogo kidogo. Kwa hiyo hata usista kutokana alishakuwa mteja wetu, tulishamjengea. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunaenda kumpigia kench. Tukishatoka kumpigia kench, tutamwekea bati, umeona bwana, kwa makubaliano ambayo tutakuwa tumekubaliana, kwa sababu tunajua dada zetu pesa zenu mpaka mwisho wa mwezi. Kwa hiyo kupata milioni 5, milioni 6, milioni 10 itabidi uiweke sana. Kwa hiyo mimi kama mimi Mr. House nimekuja na programu ya kuweza kuwasaidia dada zangu wa Uarabuni, kila mmoja amiliki nyumba. Umeona bwana, kuna nyumba yako imefika hatua fulani umekwama, mwite ndugu yako tuingie mkataba, umeona bwana, tukujengee, alafu unakuwa unaingiza pesa kidogo kidogo kwa kila mwezi. Kikubwa uwe mwaminifu, uwe mtu unaungwana na una hofu ya Mungu, na unachokisema basi kitekelezeke. Umeona bwana. Lakini pia unaweza ukabandika, kama kukopeshwa utaki, unaweza ukabandika vitu kidogo kidogo, ukabandika milango, ukabandika mbao kama alivyofanya huyu dada, ukabandika simenti, ukabandika nondo. Everything you want sisi tunavyo vya vifaa vya ujenzi. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe kuhakikisha nini unafanya. Hakuna kukwama, kila mmoja amiliki nyumba. Tunajua hadha ambayo mnakutana nayo mkirudi huko. Umeona bwana, pesa inakuwa ni ndogo, unarudi na milioni 20, ushakaa miaka yako mitatu miwili, utafanyia nini milioni 20? Unaingia kwenye biashara, biashara inabuma kwa sababu una experience ya biashara. Lakini walau ukitoka huko ukawa na memory, kwa maana ya kumbukumbu, na kibanda chako kidogo inakupa nguvu ya kuonekana kwamba kweli ulitumwa na Waarabu, lakini kipo ambacho ulichokipata. Kwa hiyo kaka yenu hapa Mr. House Building Solution nipo kwa ajili yenu. Nafasi ndio hii, changamkia fursa. Naitwa Mr. House Decoration, namba zangu hizo hapo. Muona bwana, lakini pia nikuombe mdada yangu, kaka yangu, mama yangu, baba yangu, don't forget to subscribe.